Kama unaishi Marekani au umeshakuja Marekani au una ndugu ambao wanaishi Marekani au unafuatilia kwa karibu matukio ya Marekani, bila shaka unajua kwamba kesho ni sikukuu kubwa sana Marekani inayoitwa Thanksgiving. Nimejaribu kufuatilia kwa undani zaidi, kufanya research kwamba hii ni sikukuu ya aina gani, kwa sababu ukubwa wake sio wa kitoto, ni ukubwa mkubwa sana, ni sherehe kubwa sana. Lakini zaidi sana kilichonivutia kufuatilia hii sherehe ni kwa sababu ya aina ya chakula ambacho kinaliwa kwenye hii sherehe. Fahamu kwamba kila sherehe ina aina ya vyakula vinavyoliwa. Kwa mfano, kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa huwa kuna keki, ambayo hiyo keki ndio alama kubwa sana ya hiyo sherehe. Lakini pia hata kwenye harusi pia kuna kukata keki, ambayo hiyo keki pia ni sehemu kubwa. Lakini pia pilau haiwezi kukosekana kwenye sherehe yoyote ambayo ni kubwa. Sasa hapa Marekani, sherehe hii ya Thanksgiving, kikubwa kinacholiwa hapo ni bata mzinga. Yaani hii sherehe bila bata mzinga haiendi. Umenielewa vizuri? Kwa hivyo hata mimi tayari nina bata mzinga wa maana ambaye tumeshapata kwa ajili ya kesho. Lakini ilinijia akilini kwamba kwa nini hii sherehe kwanza inahusisha bata mzinga? Yaani kwa nini bila bata mzinga sherehe ya Thanksgiving haiendi? Na kwa nini hii sherehe ni mojawapo kati ya sherehe kubwa kwenye kalenda ya taifa la Marekani, kiasi kwamba ni siku ambazo ni holiday kabisa rasmi kwenye kalenda mpaka kwenye katiba ya Marekani. Yani zipo, yani kwenye matukio ya kila mwaka ya holiday, Thanksgiving ni moto, yani ni bonge ya sherehe. Tuanzie kwanza, Thanksgiving ni nini? Thanksgiving ni sherehe ya shukurani, kwa maana ya kwamba kwa lugha rahisi tunaweza kusema ni sherehe ya mavuno au sikukuu ya mavuno. Na mara nyingi hii inafanyika kwenye kipindi kinachoitwa fall, kwenye kipindi kama hichi ambacho tupo katikati ama tuko kukaribia winter ama tuko tumeshaanza winter, lakini pia kwenye kipindi ambacho cha fall ambacho kinaaminika kwamba ni sikukuu ya mavuno, ambapo watu wameshakusanya aidha ni vyakula au wameshapiga kazi, yani kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 11 tunaenda mwezi wa 12, Wamarekani wanaamini kwamba wameshakusanya vya kukusanya, kama ni mavuno, kama ni pesa, kama ni nini. Kwa hiyo kilichobaki kipindi hiki katika huu mwaka, yani siku zilizobaki kumaliza mwaka ni siku za kusherekea. Wanasherekea nini? Wanasherekea mavuno. Nilipopita kwenye maandiko mbalimbali yaliyoko kwenye historia mbalimbali za vitabu vya Marekani, nimeona kwamba hii sherehe mwanzoni haikuanzishwa Marekani, ilianzishwa kule Uingereza. Waingereza walikuwa na vita yao, lakini pia kwenye ushindi wa hivyo vita wakaamua kusherekea. Inaelewa vizuri. Kwa hiyo asili kabisa hii sherehe ya Thanksgiving ni England ama ni Uingereza kama sijakosea. Lakini baadaye hawa Waingereza baadhi wakahamia katika nchi ya Marekani kwa kupitia Mexico. Hii ni historia nakupa uweze kuelewa. Point kubwa yangu mimi, kwa nini wanakula bata mzinga? Yaani kilicho nifanye hii video ni bata mzinga. Kwa nini bata mzinga? Kwa sababu kesho ndo siku bata mzinga zinaliwa Marekani kuliko kawaida. So kule England wenyewe walikuwa wanakula mikate, samaki na nyama kama nyama. Lakini hawa bata mzinga kumbe asili yao kabisa ni Amerika ya Kaskazini. Unaelewa vizuri? Huko ndo asili ya haya mabata mzinga, Amerika kwa ujumla. Tunaenda sawa? So walipokuja hawa wakakuta kwamba haya mabata mzinga yanafugwa, na kwa sababu libata mzinga ni lidude ambalo lina nyama za kutosha, na hii ni sherehe ya chakula, ni sherehe ya mavuno. Ndio maana kwenye Thanksgiving, moja kati ya sherehe ambazo vyakula vinapikwa kwa fujo Marekani ni sherehe ya Thanksgiving, kwa sababu ni sherehe ya mavuno, sio sherehe ya njaa. Yaani huwezi kusherekea Thanksgiving kinjaa njaa, unasherekea kimsosi msosi au kivyakula vyakula. Kwa hivyo ni sherehe mojawapo ambayo inakusanya chakula kwa wingi, lakini chakula ambacho ni kama sign ya hii sherehe ni bata mzinga. Nimesema kwamba kila sherehe zina sign yake. Nimesema birthday sign yake ni keki. Mtakula mtakachokula, mtavaa mtakachovaa.
Utaulizwa keki iko wapi jamani? Hata kwenye harusi pia utaulizwa keki iko wapi. Kwa kwenye hii Thanksgiving keki yake ni bata mzinga. So miaka iliyopita sasa ikawekwa kwenye katiba ya Marekani, ni karibu mwaka 1800 na huko, ikawekwa kwenye katiba ya Marekani kwamba kila mwaka mwezi wa 11 kuanzia tarehe 20 hapo 20 na ngapi, 23, 24, 25 mpaka 28 ni wakati wa kusherekea sherehe ya mavuno. Kwa sasa hivi hapa tuko kwenye holiday kubwa kuanzia kesho mpaka Ijumaa, mpaka Ijumaa, yani kiasi kwamba ofisi za serikali zimefungwa na ofisi zozote kubwa, watu wengi karibu wako majumbani wakisherekea sherehe ya mavuno. Lakini pia nyuma yake ni kwamba ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa vile watu walivyopambana toka Januari mpaka kufikia mwezi wa 11, wameshakusanya vya kukusanya. Kwa hiyo wanakula pamoja familia, yani kila mtu anatamani kuwa kwao kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya mavuno. Ingawa kwamba Marekani kila sherehe ni kubwa, kwa sababu hata Krismasi ni bonge ya tukio Marekani. Na nadhani unakumbuka kwa wale ambao tumekuwa pamoja Krismasi ya mwaka jana, nilikuonesha baadhi ya matukio yanayofanyika Marekani kwa Krismasi. Unakumbuka nilikuwa Dallas, Texas mwaka jana, nilihudhuria show moja ambayo inaitwa sherehe ya taa, lighting show, ambayo taa zilifungwa mitaa na mitaa, nyumba zilipambwa. Yani kiufupi ni kwamba Thanksgiving na Krismasi ni sherehe ambazo ni kubwa sana Marekani. Wamarekani wanajua kula bata na kusherekea. Anyway, video ya leo nitaka tu nikwambie kwamba chakula kikubwa cha msingi sana kinachosherekewa kwenye siku inaitwa Thanksgiving America ni bata mzinga, na tayari tuna bata mzinga. Nafikiri kesho wakati tunamwandaa huyo bata mzinga, usikae mbali na chaneli yangu, kwa sababu pia nitakuonesha namna gani huyo bata mzinga anaokwa. Unaelewa vizuri? Akishaokwa libata mzinga hilo tunalila, kwa sababu ni sherehe ya Thanksgiving ama sherehe ya mavuno ama sherehe ya kumshukuru Mungu kwa vitu kadhaa kadhaa ambavyo watu wamepambana toka Januari mpaka mwezi huu. So kama unakuja Marekani au kama uko Amerika na ulikuwa uelewi kwa nini wanakula bata mzinga, ni kwa sababu hii sherehe ilivyotoka huko England ikaja Marekani, kule walikuwa wanatumia samaki na mikate na nini na nini, lakini wakakuta kwamba kuna dude mwanangu linaitwa bata mzinga, taki. Unaelewa vizuri? Ndo likaingizwa rasmi sasa litaki kwamba libata mzinga kwamba na lenyewe liwe sehemu ya sherehe. Na kwa hiyo ishara kubwa ya Thanksgiving ni bata. Kwa hiyo utakuta kesho kwenye nyumba mbalimbali maua yaliyopangwa ni mabata mzinga, mamidoli midoli yaliyoko ni mabata mizinga. Marekani wana tabia kusherekea sherehe kwa vitu kama midoli. Kama unakumbuka hapo juzi ilipita kitu kinaitwa Halloween, ambao madude dude ya kutisha yalikuwa yamewekwa hapo nje, kumaanisha kila sherehe ina symbol au ina ishara yake. Jambo la msingi ni nini? Kazi yangu kubwa ni kukusanua baadhi ya vitu ambavyo huelewi na vinaendelea hasa katika mataifa mbalimbali ukizingatia hapa Marekani. Mimi naitwa ArrivalTv Mwanakwetu nikiwa hapa Washington, Marekani. Naomba subscribe, like, comment na kushare, na kama kuna jambo lolote ambalo hulielewi na ungependa kulielewa, naomba uweze kunicheki. Namba zangu ziko hapo kwenye description hapo, utaziona namba zangu. Kama unahitaji kunicheki, nicheki tuweze kuzungumza. Kwa wale ambao mnahitaji kufanya safari za kwenda popote pale, mimi ni travel agent, lakini pia ni consultant wa masuala ya safari. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta tukazungumza, tukachambua kwa kina ni vitu gani vinaweza kufanyika ili ku make sure kwamba safari yako inakuwa sawa. TikTok napatikana ArrivalTv, Instagram ArrivalTv, Twitter ama X ArrivalTv na hapa YouTube ArrivalTv. Nilikuwa naangazia kwa nini Wamarekani wanakula bata mzinga kwenye siku ya mavuno ya Thanksgiving, na sherehe hii ilianzia wapi, na mpaka sasa Wamarekani wote huwaambii kitu. Yaani sasa hivi huwaambii kitu, wenye kusafiri wameshasafiri, wameshaenda majumbani kwao, wanasubiri kusherekea Thanksgiving. Lakini pia Christmas nayo ni sherehe kubwa. Kesho tutakuwa tunamchoma bata mzinga, nitakuonesha tutakuwa tunamchoma bata mzinga. Sina uhakika but nitajitahidi kukuonesha kwamba bata mzinga anachomwaje, na sherehe ya Thanksgiving haiwezi kuwa sherehe bila bata mzinga, kama ambavyo sherehe ya birthday haiwezi kuwa sherehe bila bata mzinga.
Asante kwa muda wako, sikuchukulii muda leo. Leo nilikuwa nakwambia tu kwa nini bata mzinga ndo alama kubwa ya sherehe inayoitwa Thanksgiving. Ni sherehe kubwa kiasi kwamba hata tiketi za ndege sasa hivi ziko juu balaa, uzigusi kwa sababu tu ya sherehe ya Thanksgiving. Bye bye.